Kuna advantage watoto wako kuzaliwa mjini alafu kwa baba mwenye fedha. Alafu sasa watoto wako wamezaliwa kwa mtu mwenye hela lakini hawaenjoy. Wanakapea kamoja kakwenda shule, kaptura na shati. Akinyeshewa na mvua anaanika kwenye moto, maana kesho anatakiwa kurudi shule. Hana pea nyingine, hana viatu, anakapea kamoja. Kikipotea kimoja mtatafuta mpaka tawaomba. Kiatu kimoja sikioni, mnainama kwenye nani, hamwezi kuchukua, achana na hicho, chukua kile. Kipi? Hana nicho kimoja. Hai. Jamani, watoto hawawezi kuja kujitetea. Mimi ndio mtetezi wao. Na kichwa chako kilivyo, huwezi kuambiwa na mtoto. Lazima kikutane na mbabe kama mimi ambaye sikuogopi. Kwani nakuogopea nini? Na kunyoosha hata ukichukia, chukia, lakini nyundo umezipokea. Hivi naongea unaanza kuangalia namna gani unawatriti watoto. Watoto wanaishi maisha utafikiri walitekwa na Alshababu, wako hapo nyumbani. Hawana uhuru. Hawajimwagi. Katoto akitaka hawezi kuomba pesa kwa baba, kanabaki tu kana kuangalia. We nini? Nini? Kanaenda kuongelea kakiwa mlangoni. Pesa matumizi huko kanatoka nje. Maana kanajua kakiwa karibu hakapokei pesa ila kofi. Eh? Unafikiri mi benki yako? Sasa ulifikiri benki yake ni nani? Alijileta yeye duniani, alijaza fomu. Si wewe ndio ulimforce kuwepo duniani? Lazima tunzwe, alindwe na wewe. Acheni na vile viswahili vya kila mtoto akizaliwa anakuja na furushi lake. Kutoka wapi? Husomi mambo ya Mungu. Kabla hajamleta Adamu, alianza bustani kwanza. Kaiweka hapo. Adamu alipoumbwa aliwekwa kwenye bustani. Sasa wewe unazaa watoto unaweka kwenye mawe wapambane na hali zao. Wengine ndio wale Mungu amewajalia unazaa asubuhi na jioni. Halafu hujui watalala wapi, watakula nini, watajifunika nini. Tutoto natupanga tutoto tutano kwenye kitanda kimoja. Sio fair. Usingizi ni starehe. Usingizi unatakiwa una ugugo kwa kupeleka mguu juu, kwa kujikunja, kwa kujitanua. Sasa vitoto vimepangana. Mama ndo anakuja kuamua kesi. Mama, huyu amenigusa. Sasa unataka fanyeje? Kakitanda ndo kwako. Mama.